Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Jamii mkoani Njombe imeshauriwa kukemea tabia kandamizi za ukatili kwa watoto wa kike na wanawake, ambapo kumaliza tatizo hilo waathirika wa matukio hayo wafikishe taarifa kwa dawati la jinsia. Mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Njombe, Inspekta Wilfred Wila, amesema wanandoa wanatakiwa kufunga harusi ili kujihakikishia maisha yasiyo na asili ya kutelekeza watoto. Inspekta Wila amesema kwa yeyote anayefanyiwa ukatili, dawati la jinsia na watoto mkoa wa Njombe lipo kwa ajili ya kuweka sawa wanafamilia kwa lengo la kustawisha jamii kwa kuiepusha na ukatili unaohatarisha maisha ya baadhi ya jamii ikiwemo akina mama na watoto.
Ukatili wa kijinsia anaweza akafanyia mwanamke au mwanaume, si ndio? Wanaume tunafanyia ukatili sana kule nyumbani, si ndio? Uongo kweli? Kweli kweli kweli. Tunafanyia ukatili kule nyumbani na wake zetu, lakini hatuendi kuripoti wapi? Polisi. Tatizo ni nini? Ni pagumu eh? Niwaombe tu kwamba sasa ukifanyia ukatili na mke wako, fika ofisi ya dawati pale, tutakusikiliza, tuweze kuona tatizo lako ni nini, tuweze kukusaidia, kwa sababu ukikaa nalo moyoni mwako siku utafanya maamuzi ambayo ni magumu zaidi na atakugharimu wewe na familia. Tuko pamoja eh? Wewe kila siku unafika nyumbani mke wako anakupiga. Si unanyamaza? Kila siku anakupiga na kupiga unanyamaza. Siku moja kutoka pale kijiweni boda bajaji pale anakuja pale anakukuda mbele ya wanaume wenzio. Siku wewe mashetani yamepanda unamchenjia unamuua. Kesi kubwa inakuwa nani? Kwako. Lakini wakati kama utakuja dawati mapema, tuweze tukalisolve tatizo kwa pamoja kwa uharaka na kwa urahisi, ukasave maisha ya kwako, ya mke wako na watoto. Tuko pamoja eh? Afande Ratio alizungumza pale kuhusu watoto wa shule, sawa sawa eh? Sisi madereva bajaji tuna vitu viwili tunavifanya. Sawa sawa. Cha kwanza sisi wenyewe tunatembea na wanafunzi. Tuko pamoja? Hapo mmenyamaza kimya. Sawa sawa eh? Sisi wenyewe tunatembea na wanafunzi kimapenzi, tunawatongoza watoto wa shule ambao wanasoma shule ya msingi na sekondari. Tunaenda nao kwenye magesti, tunafanya nao mapenzi, tunawapa mimba na tunawapa magonjwa mengine ambayo hawastahili kuyapata. Tuko pamoja eh? Kwa lugha nyepesi tunawabaka wale watoto wasiokuwa na hatia. Tuko pamoja? Tunafanya hatufanyi? Mimi najua bodaboda mnafanya na bajaji mnafanya kwa sababu kuna watuhumiwa ambao tumewapata pale madereva wa nini? Sawa sawa eh? Kama wewe ufanyi mwenzako anafanya, na kama wewe ufanyi unaona mwenzako anafanyaje? Anafanya. Ukimwona mwenzako anafanya au anaweza kufanya, mpe elimu asifanye, kwa sababu akifanya hivyo akija pale dawati sisi hatuwezi kusema wewe na watoto wangapi, 4, 5, 6. Kama unasema afande pale 30 zitakuhusu wapi? Jela. Tuko pamoja eh? Lakini la pili, kama wewe ufanyi basi unamchukua yule mtoto unampelekea mtu mwingine. Sawa sawa, sisi tumekuwa maagent wa kuchukua watoto wa shule na kuwapeleka kwenye magesti. Tuko pamoja? Tunafanya hatufanyi? Nafsi yako ndio inajua kama unafanya au ufanyi, lakini wale watoto wakija pale watuambia.
Naye mkaguzi msaidizi wa polisi toka dawati la elimu ofisi ya RTO Marwa Kisieli akizungumza na madereva bajaji amesema vijana wanatakiwa kuacha tabia ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanafunzi, kwani atakayebainika kifungo ni miaka 30.
Afande ameongea habari ya wanafunzi. Narudia, wanafunzi ni cheche. Wanafunzi ni cheche.
Mnawakuta mara nyingine jioni wanafunzi wako njiani, wako stranded, wanatafuta usafiri. Usibadilishe kawa fursa. Saa hizi ukigusa tu pale 30 maisha. Wewe una miaka 25, piga miaka 30 au maisha yako yote yako kule. Umetia hasara kwenye familia, unanielewa hapo? Wengine hapa si mna familia. Unaacha familia unaenda kukaa kule, yanafaa hayo?
Haifai. Hawa mabachela.
Badilikeni.
Baadhi ya wananchi mjini Njombe akiwemo Bi Cecilia Mlima, Michael Luhambati na Onesimo Chaula, kwa kutofautiana hoja wanasema wanawake ni chanzo cha kutelekeza watoto, huku wanawake nao wakisema wanaume ndio haswa wanahusika kutelekeza na kuwafanyia ukatili watoto na wanawake.
Naitwa Cecilia Mlima, ni mama nitilie hapa. Wanayesababisha watoto kupata tabu ni wanaume wanapoanza kuachanisha ndoa, maana mwanaume na mwanamke wakiachana, kwa hiyo tatizo linakuwa kwa watoto. Watoto wanapata tabu, wanakuwa mashokolaa, wanahangaika mitaani, hawasomi. Chanzo ni wanaume. Hapana, sio wanandoa wale wengi kuto kufunga harusi ndo wanasababisha hayo. Yaani ni wanaume wenyewe. Saa ingine unaweza ukawa mwanamke ni mpole sana ndani, lakini akija ametoka huko kwenye pombe, matusi nini, kwa hiyo inasababisha habari za ugomvi.
Okay.
Wanaume kwa kiwango kikubwa ndio tunaathiri zaidi familia, kwa sababu kimsingi kama baba utakubali kwamba huyu ni mtoto wangu na ukajitahidi kuhakikisha unamzingatia mahitaji yake muhimu, unampokea, unasawazisha, unyanyapaa na unyanyasaji wa kijinsia unaweza ukawepo, kwa sababu tayari umekwisha chukua jukumu kama mzazi. Sasa shida inapokuja ni pale baba unapoanza kumkataa mtoto. Yule ambaye atakuja kumchukua mke uliyemwacha na mtoto wako hawezi kumpenda mtoto wako kama anavyompenda mtoto wake yeye. Pale ndipo shida inapoanza. Kwa hiyo naweza nikasema inawezekana ikawa 50-50, lakini ukiingia kwa ndani zaidi, kina baba tunaongoza kuhakikisha huu unyanyapaa au ukatili wa kijinsia una.
La kwanza, mwanamke ndio mwenye msimamo, analokuja kunikosea mimi. Kwa mfano, kuna ratiba za nyumba, umeona, mahitaji anipe yeye, mfumo wa nyumba nipe yeye, kilimpungua nini. Sasa yeye asiponielekeza mimi, akaja na mada nyingine za nje, inakuwa tatizo. Tukishindwa kuelewana, mimi nikishindwa kumuelewa yeye, ndio inaanza pale. Ila wenzetu wana sababu nyingi, kwamba sababu ya ulevi wake ndio maana nimemwacha, lakini naye ana sababu za majirani, hilo mimi nisiseme. Sisi hatujazaliwa kushtaki, wenzetu wao wanashtaki, kama unavyoelewa mtangazaji. Wewe mpige mwanamke, kesho utasikia ndio msikika mtaani.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Michael Ngilangwa.